Kibenge TV.
Papa Badavina bangoyo, Badavina Badaniela bangoyo, baoyo batokelaka yo mai, baoyo basukolaka yo basani, papa komekei, bakoko na biso bangoyo, bakoko na biso yangoyo, papa Bombale akei, papa Bombale akei,
Utatoka avec
papa Binaka akei, esili na ngai.
Yebisa bango moko wana, yebisa bango na kati.
Esili na ngai.
Ni Kibenge TV.
Bon, vous pouvez entrer. Entrez.
Bakazala. Bana bibaye. Nakina bota.
Papa Bobe! Papa. Papa Bobe! Papa. Papa, Bombale, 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 Goma yango papa. Papa tiki biso na Goma. Papa tiki babu na sisi kasi te. Papa tiki babu sika na yo tiki eli na ngai. Papa Bombale na ngai. Papa Bombale na ngai. Papa na ngai Bombale. Papa Selema na ngai. Papa Bombale na ngai. Papa. Papa Gome. Papa Gome. Papa Bombale. Papa Gome. Papa. Papa Selema. Papa Dieudonné, papa. Papa ya Fabrice, papa. Papa Dieudonné. Papa na ngai. Papa Bombale na ngai. Papa Bombale na ngai. Papa Bobo. Kwani papa tiki biso. Papa Goma nde yango papa. Papa na biso sele na Goma, nzela na Goma. Papa Goma nde yango papa. Ah, papa na ngai. Papa tiki biso mpo na nini papa? Papa azali biso boye mpo na nini papa? Papa tiki biso mpo na nini papa? Papa, papa. Papa.
Bato babele wana, moto ya service civil akokota wana te. Bato kaka baninga bacolonel nde place na bango wana. Bobima wana, bokende kuna, mituka eza ebele. Kanga porte. Moto ya tenue civile akokota wana te, eza towana bato ya guerre. Bamosusu bakota na kati kuna mpona motuka eza ya bino. Mituka eza kuna ebele, oyo ezali mpona bato ya guerre. Bato bakende kuna. Les deux officiers supérieurs bafandi na kati esili, bamituka eza ebele.
Ni Kibenge TV.
Bato makolo tozala.
Okay, motard.
Wewe motard, kwa tu droit. Hapana kwenda pembeni, wewe kwa katikati.
Ni Kibenge TV.
Na prison kuna. Akotaka prison.
Nde nini aza na kati ya cortège? Boluka ye kuna nsima.
Ezonga te, nauti na yo na secteur na biso.
Tolo na mbuma. Oh, kifaru.
Ni Kibenge TV.
Ambulance de
Bone monsieur colonel T3 po alimbisi bino, bolinga bolela. Bone monsieur T3. Bolinga bolela awa. Bongo totika bino botambola ngo na makolo. Colonel ayokeli bino mawa.
Ngombe oyo ya maseke. Aseko ya pasa rouge. Ngombe oyo ya
Akomi ata na église te. Seka boza bandoki.
Ngombe oyo ya maseke. Ngombe. Tabate. Eske wana za moto ataba?
Sokoni ya Goma ekomi monene mpona nga papa.
Botika nga nakita no na kati.
500 dollars. 500. Telema likolo, telema. Telema, telema nga nakita wana. Nga mpe nakita, telema. Telema likolo.
Tala. Oh. Ah, combien nini? Bima nano, bima. Ok. Ok, ça va.
Otangi te. Babukona 20 000.
Eza butu nde tozoteka.
Bayebisaka bino.
Ata miganga koza mondele. Mabe eza te.
Makambo esi esili.
Combien?
Batangaka yango combien nini?
500 nde toza 500. $500 nde.
Na.
Droite. Aligné. Man. Gardez. Vous. Présentez. Arme.
Nani akokomande biso na bijombo? Nani akopesa nga feu de route lokola mpe wana akei? Ete ozotika baninga na yo.
Bobaluka mokonzi, bobaluka kaka wana bo. Bokosala kaka ansekora wana kaka malembe. Bokone botourne sikoyo. Botourne. Bakende boye moke. Bokonzi, bokisa wana bozonga boye sikoyo. Boya sikoyo. Bokisa yango sikoyo.
Dépôt de gerbe de fleurs nde kozala na deuxième place. Ya misato ezalaki recueillement, mais tosali yango deja na morgue kuna, mwaye tosala yango lisusu awa ekozala te. Ya mine, témoignage, tokobenga famille bango mpe bakoya kotémoigne mpona problème ya mowei. Ya mitano ekozala l'hymne national ya EFO, ndenge azalaki atangaka na nani na kuna na EFO na Kananga, baninga na ye bakolege soki bazali awa bakoyemba l'hymne national mpona problème wana. Ya mitano ekozala mena mo ya mokonzi ya commandant secteur mpona kotika ye na maboko awa Nzambe azwa motema na ye. Bon, tobandi directement na nani, na aumônier. Aumônier ale ezala awa mpona prédication.
Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Nalingi oloba bien, nani mokonzi?
Kwa vyote vingetoweka.
Alléluia. Alléluia.
Huko twajua ni kwa Mola mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena.
Mbinguni.
Haleluya,
Alléluia. Alléluia.
Oh, mbinguni.
Liloba na Nzambe epai ya mokonzi, maire de la ville, azali pe pasteur.
Tutaenda haraka ili tupate kusikia neno ya Mungu kupitia kinywa ya kiongozi wetu, meya wa muji.
Azali pe pasteur.
Yeye pia ni mchungaji.
Yango tokoyoka pasteur Mukongo Elum abondela mpo na liloba.
Ndipo hapa tutamwalika mchungaji Pastor Mukongo aombee neno.
Na bolingo linga biso peuple na yo, nde na ngongo oyo osangisi biso esika oyo, atako tokolela mawa na mitema pasi, me liloba oyo Nzambe nde elobaki epai towutaki nde epai tokozonga. Tika ete biso baye toza na bomoi na ngongo oyo, parole oyo ezwa esika na mitema na biso, ezala Nzambe kokweya na mabele malamu olobaki, na nsima mikolo ebotaki mbuma monkama. Natiki serviteur no na maboko na yo Nzambe, amimonana te na ngonga na parole, utilize ye puissamment, nyonso ekobima kati na ye epesa biso bomoi. Tobongola, totika mabe, tolanda nzela na bomoi po ete tozwa bomoi ya seko. Kosenga ezali ya biso na kondima ete kokokisa mokano na yo na nkombo no trois fois saint tolobi amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Amen, amen.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo
Tokotanga mokanda na Apocalypse.
21
Mokapo na ye ya 21
21.
mstari wa kwanza,
na molongo na yambo,
tutamaliza kwa mstari wa 8.
tokosukisa tina libwa. Totangi yango na Lingala na kombo na Yesu Kristo.
Amen.
Bongo namoni likolo ya sika pe mokili ya sika, pamba te likolo ya liboso na mokili ya liboso elimwaki, pe ebale monene ezali lisusu te. Pe namoni vile ya bosantu, Yerusalema ya sika, euti na likolo epai na Nzambe. Yango ekomi kitoko ndenge elenge mwasi amibongisaka mpo na kokutana na mobali na ye ya libala. Nayoki mongongo makasi euti epai ya kiti ya bokonzi elobi te, tala Nzambe ayei kotonga na kati ya bato, ayei kofanda epai na bango. Bango bakozala bato na ye, mpe Nzambe ye moko akozala na bango. Akopangusa bango mai nyonso ya miso, liwa ekozala lisusu te, ata matanga ekozala mawa to pe pasi, mpamba te makambo ya kala esili. Bongo moto oyo afandi na kiti ya bokonzi alobi, sikoyo nazali kosala biloko nyonso ya sika. Na nsima alobi na ngai, koma maloba yango, pamba te ezali ya solo, mpe bato bakoki kotiela yango mitema. Mpe abakisi, esili ngai nazali ebandela mpe suka. Moto oyo azali na posa ya mai, nakomelisa ye mai ya ofele, akozwa yango na esika mai ya bomoi ebimelaka. Moto alongi akozwa bolamu wana. Nakozala Nzambe na ye, mpe ye akozala mwana na ngai. Kasi bato oyo babangaka mpe basundolaka bondimi, bato ya bizaleli mabe, bandoki, baoyo babomaka bato, basalaka kindumba, basambelaka banzambe ya bikeko mpe bato nyonso ya lokuta, esika na bango ezali na laki oyo epelaka moto na fololo, yango nde liwa ya mibale. Amen.
Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole.
Na Bwana aibariki neno lake.
Najua nikitumia Kiswahili sana wengi hawataelewa.
Je sais que si je parle trop Swahili, beaucoup de personnes n'allaient pas me comprendre.
La parole de Dieu est venue à l'apôtre Jean
Neno ya Mungu ikashuka kwa mtume Yohana
quand il était dans la persécution dans l'île de Patmos.
wakati alipokuwa katika taabu kwenye kisanga cha Patmos.
Il nous dit ici, la voix est venue du ciel.
Anatuambia hapo ya kwamba sauti imetoka juu, na hiyo sauti ikamwambia hivi:
Et cette voix lui a dit, voici un nouveau ciel
Tazama mbingu nyipya
Et voici la nouvelle terre.
na tazama dunia nyipya.
La première terre est passée.
Dunia ya kwanza imepita,
La terre ancienne,
na hiyo dunia ya zamani, hiyo dunia ambayo ilikuwa amo chuki,
la terre remplie de douleurs, la terre de guerre,
dunia ambayo ilikuwa amo vita, dunia ambayo ilikuwa amo jalousie,
la terre de la jalousie, et la terre de l'envie,
hiyo dunia ambayo ilikuwa amo tamaa,
la terre de la sorcellerie,
dunia ambayo ilikuwa inajaa uchawi,
la terre de la prostitution.
dunia ambayo ilikuwa inajaa uzinifu.
Et on lui a dit, cette terre-là est passée.
Na wakamwambia hiyo dunia itapita, hiyo mbingu ya zamani imepita.
Cet ancien ciel est passé. Et on lui a dit, voilà, je fais des choses nouvelles.
Wakamwambia tazama, nimefanya vitu vipya.
Alléluia.
Amen.
Des choses nouvelles.
Vitu vipya
Comme une femme qui se prépare pour le mariage.
ambayo inafananishwa na mwanamke ambaye anajiandaa kwa ajili ya harusi.
C'est comme ça que je prépare la nouvelle Jérusalem.
Ndivyo hivyo ninatayarisha Yerusalemu mpya ili upate kupokea maisha mapya, ili upate kupokea ulimwengu mpya, mahali ambapo hakutakuwa kilio,
Pour acquérir la nouvelle vie. Pour acquérir une nouvelle terre dans laquelle il n'y aura pas de larmes. Là où il n'y aura pas de canons.
mahali ambapo hakutakuwa silaha,
Là, il n'y aura pas d'agatoucha.
mahali ambapo hakutakuwa vitu vya kutisha.
Dans cette nouvelle terre-là, il n'y aura pas la Covid.
Katika hiyo dunia mpya hakutakuwa korona, hakutakuwa malaria, hakutakuwa kolera, hakutakuwa mahabari ya kusema baba amekufa au shangazi alikufa.
Il n'y aura pas la malaria. Il n'y aura pas de choléra. Il n'y aura pas de nouvelles que papa est mort, que la tante est morte. Il n'y aura pas tout cela.
Vile vyote havitakuwa,
Alléluia! Et tout ça se fait pour les saints.
na hivyo vyote vimefanyika kwa ajili ya watakatifu.
Est-ce que vous serez là?
Je, utakuwa hapo kuishi kwenye dunia hii?
Vivre en cette terre? Je te dis, mon frère, tu es déjà une tombe.
Ninakuambia ndugu yangu, wewe ujue kwamba wewe ni kaburi.
Si pas d'Uvira,
Kama hautakuwa kaburi ya Uvira, wewe ndio utakuwa kaburi Bukavu, wewe ndio utakuwa kaburi Gemena, wewe ndio utakuwa kaburi Likasi.
peut-être de Bukavu, peut-être de Gemena, peut-être de Likasi, pourquoi pas de Manono, pourquoi pas de Lubumbashi.
Kwa nini usikuwe wa Manono? Kwa nini usikuwe wa Lubumbashi?
Qu'on vous enterre dans une tombe de 3000 $,
Wakuzike ndani ya kaburi ya dola 3,000, ujue tu ya kwamba wewe ni mavumbi.
tu es simplement la poussière. Amen.
Amen.
Parfois, nous nous faisons des confusions et des combats inutiles.
Wakati zingine tunachanganyikiwa na kufanya vita visiokuwa na maana.
Moi, parfois, j'aime les frères musulmans.
Mimi wakati zingine ninapenda hao wandugu Waislamu,
Ils ne donnent pas de cercueil comme ça.
hao hawatoe hata masanduku hivyo, hao hawatumikishe hata sanda.
Il n'y a pas de blanquette. On vous donne seulement le sel là, simple, simple.
Yaani wanamvalisha mtu tu nguo za kawaida na wanakuweka hapo, kwa sababu mahali tulipo kila mmoja wetu,
Et on vous met là. Puisque là où nous sommes, tout un chacun d'entre nous, nous sommes une motte de terre.
sie wote tuko chembe chembe ya udongo.
Pourquoi l'orgueil?
Kwa nini kiburi?
Pourquoi?
Kwa nini?
Qu'est-ce que tu es, mon frère?
Wewe uko nini ndugu yangu?
Tu as seulement un positionnement,
Wewe uko tu mtu ambaye Mungu ametia nafasi.
peut-être un maire de la ville,
Wenda Mungu amekufanya tu kuwa meya ya mji, uko kiongozi wa ANR, uko wenda uko kiongozi wa mji, lakini ujue siku moja ya kwamba wewe ni chembe ya udongo, na siku moja utaoza na utakuwa mavumbi.
un redoka, peut-être un gouverneur, mais sachez très bien que tu es une motte de terre. Un jour, tu vas pourrir et tu seras la poussière. Mais néanmoins, ce que je te demande, dans les quelques minutes, celui qui meurt en Christ, la Bible dit ceci, pas celui-là qui meurt général, pas celui-là qui meurt maire de la ville, pas celui-là qui dit non, il est président de la République.
Na yale ambayo ninaokuomba kwa dakika fupi tu, yule ambaye amekufa katika Kristo, Biblia inasema hivi, hapana yule ambaye alikufa kifo ya kawaida, hapana yule ambaye amekufa meya ya muli, hapana yule ambaye amekufa anasema ni rais.
Heureux le mort en Christ.
Biblia inasema heri wale waliokufa katika Kristo,
Alléluia. Heureux le mort en Christ.
heri waliokufa katika Kristo.
Non pas les généraux, non pas les présidents ni les rois, non pas les caporaux, mais ceux-là qui sont morts en Christ.
Hapana majemadari, hapana maraisi, hapana makaporali, lakini wale ambao wamekufa katika Kristo.
Est-ce que tu es en Christ, ma soeur?
Je, una Kristo ndani yako dada?
Pour entrer dans cette nouvelle Jérusalem, il faut avoir la vie sainte.
Ili upate kuingia kwenye Yerusalemu mpya, unahitajika kuwa na maisha matakatifu.
Et la Bible nous dit au 8e verset,
Na Biblia inatuambia kwenye shairi ya 8 imesema hivi, wale ambao walashi, watu wenye woga, wawoga, watu wenye mioyo migumu, les gens qui n'ont pas cru en Christ, Watu wenye mioyo migumu, wezi ambao wanaiba kwa silaha, wa mabandia, wale ambao wanaiba pesa za serikali, wale watu wote wazinifu, wafanya usuda, wale watu wote hawataingia katika ile ufalme.
il est dit ceci, les lâches, wawoga, les lâches, les incrédules, wenye wasioamini Kristo, Les incrédules, les voleurs mi-armés, les bandits, les détourneurs de l'argent de l'État congolais, tout ce monde-là, les impudiques, les magiciens, tout ce monde-là n'entreront pas dans ce royaume. Écoutez bien mon frère, le Seigneur n'a pas refusé qu'on soit roi, qu'on soit général, qu'on soit maire de la ville.
Sikiliza ndugu yangu, Bwana hakukataa uwe mfalme, uwe jemadari, uwe meya wa mji,
Mais comment tu vas sortir de ce monde?
lakini jiswali namna gani utatoka katika hii ulimwengu.
Tu auras quelle robe?
Utavaa nguo vazi gani katika kutoka katika hii vazi chafu, hii mwili tulio nayo?
En sortant dans cette terre sans les robes. Cette terre que nous avons, un jour nous allons sortir.
Siku moja tutatoka ndani, kwa sababu huyu Kiza ambaye mnamuona hapa, munaona tu koti, mtamsikia kwa sauti, lakini Kiza wa kweli iko ndani, na siku atatoka hakuna yeye atakayemuona ila isipokuwa Bwana.
Puisque l'église que vous voyez là, vous voyez seulement les costumes, vous m'entendez par la voix, mais Kiza, il est à l'intérieur. Et le jour de ma sortie, personne ne me verra, sauf l'Éternel. Mais dans ce Kiza-là, je vais terminer.
Na huyu Kiza atamaliza.
L'âme qui pèche,
Roho ambayo imefanya dhambi ni hiyo ndio itakufa, lakini yule aliye katika Kristo hawezi kufa kamwe, ingawaje ako katika kaburi, lakini siku Yesu atarudi pamoja na tarumbeta.
c'est elle qui mourra. Amen. Mais celui qui est en Christ, il ne mourra jamais. Bien qu'il soit dans la tombe, le jour que Christ descendra avec la trompette, quand la trompette sonnera, les saints en Christ sortiront des tombes.
Wakati tarumbeta talia, wa Kristo walioamini Yesu watatoka kwenye makaburi na watatoka kukutana na Bwana.
Et ils sortiront pour rencontrer l'Éternel. Est-ce que vous sortirez, vous?
Je, na wewe utatoka na wengine?
Si tu ne sors pas, tu ne sors pas à la résurrection, c'est que le jour, la seconde mort vous attend.
Kama hautoki siku ya ufufuko, ni kusema kwenye kifo ya pili na kusubiri.
Il dit, celui qui adore les idoles, ils n'entreront pas là-bas.
Wale ambao wanaabudu masanamu hawataingia humo, washarati hawataingia.
Les impudiques n'entreront pas là-bas. Pourquoi tu fais les yeux à la femme d'autrui?
Kwa nini unatazama mke wa wenzako?
Pourquoi tu fais les yeux à la fille d'autrui?
Kwa nini unatazama binti wa wenzako?
La Bible dit, si tu as le fait de plaisir,
Biblia inasema ya kwamba kama una tamaa,
ah, allez vous marier.
wende ukaoe, chukua mke, oa kikamilifu kihalali, na kisha kuoa unabakia tena unakosa uaminifu kwa mke wako.
Prenez la femme, mariez-vous légalement. Mais après le mariage, tu restes toujours infidèle à ta femme. Ma soeur,
Ka dada,
je n'ai pas à te dire beaucoup de choses.
sina mengi ya kukuambia, lakini yale tunayoyasoma, hiyo sio katiba ya Kifaransa ama katiba ya Kikongomani.
Mais ce que nous disons là, ce n'est pas la constitution française, ni la constitution congolaise. Toutes ces constitutions peuvent changer.
Hiyo makatiba yote yanaweza badilika, lakini yale ninayowaambia ni yale asema Bwana.
Mais ce que je vous ai dit là, c'est le ainsi dit le Seigneur. Préparez-vous pour quitter cette terre tout en étant en robe blanche.
Mjiandae ili upate wakati utatoka ulimwengu huyu ukiwa umevaa vazi nyeupe.
Celui qui est en Christ, il ne mourra jamais.
Yule ambaye katika Kristo hawezi akakufe.
Que le Seigneur vous bénisse.
Bwana awabariki.
Amen, amen.
Amen.
Tokumisi mokonzi na biso Révérend Pasteur Kiza, maire de la ville. Merci mingi na liloba.
Tunamshukuru kiongozi wetu meya wa mji Reverend Pastor Kiza, Mungu ambariki.
Nzambe apambola yo. Tosengi na Révérend Belesi Job, aumônier de garnison ya Uvira,
Tunamuomba kwa mchungaji Delesi George,
akoma awa abondela mpo na lilita, bongo totika milulu mosusu ya na commandant détachement d'honneur.
omone wa garnizo ya Uvira, asogee mbele ili apate kuombea mwili wa ndugu yetu komanda ambaye ametoka kutuacha leo.
Ni Kibenge TV.
Na oyo emonanaka te.
Alléluia.
Yo oyo oza na liloba ya suka likolo na bomoi na moto.
Amen.
Oza na makoki ya kolongola pema mpe kozongisa moto na mabele. Oza na makoki ya kobimisa oyo mokili eyeba komona soki mokolo moko te. Toloba lisusu nini? Tika mokano na yo oyo okokisi, lokumu nkembo ezonga epai na yo. Job aza koloba Yawe nde apesaki mpe ye nde azwi, tika na nyonso kombo na ekumisama. Boye batalisaki bolingo na koloba ete tika azwa kisi epai na minganga, tika tosala boye mpo ete azala elongo na biso. Ma yo oyo olekaki koleka na kolinga ye, olingaki ye koleka balingami na mosala mwa soda, olingaki ye koleka mosungi na ye, olingaki ye koleka bana na ye, odeside na ntango oyo ke ye azala elongo na biso te. Tolobi mosantu, yo ekonsolaka mitema ya bana na bato, konsole mitema ya bandeko batikali. Yo oyo pemisaka epai na kimia, pemisa ndeko. Ye asilisi ya ye mobembo, biso toza nanu na nzela. Toloba lisusu nini? Sunga biso po te suka ezala malamu, po te Biblia ezali koloba malamu nde suka, po te suka eleki ebandeli. Namona te basali biographie ya moto na naissance, namonaka basalaka biographie na suka ya moto, kotala misala oyo asala, kotala parcours na ye, kotala motindo oyo abikaki. Père, naloba lisusu nini? Ekomami ke towutaki mabele, Tokozonga mabele. Tika mabele ezonga na mabele, bongo molimo yo bomba yango kino mokolo na palapanda na suka, toyebi ete tokomonana. Lokumu nkembo ezonga mboka na yo na kombo na Kristo Yesu oyo aza Nkolo mpe kobika na basantu nyonso, nde tolobi amen.
Nde tolingi totika nanu milulu ya honneur na esika na yango.
Sogea kuona programu itasema,
Merci mon colonel.
ila tunataka kurudisha mwili kwa heshima kwa nafasi yake.
Merci mon colonel.
Amen.
Tunaingia kwa pointi ya pili. Tutakuwa na dépôt ya gerbe de fleurs. Kama mtu iko na maua ya kuacha hapa kwa ndugu yetu ametuacha, anaweza kupita kuacha bouquet de fleurs hapa mbele ya maiti. Karibu. Oui, je dois. Inaanza kwanza na commandant wetu, commandant secteur opérationnel Sud Kivu, le général anaweza kupita hapa pour que akuye kudéposer bouquet de fleurs.
Papa Teri wangu, Papa Teri na Teri na nani na Justine. Papa nilikukataza usiende kwa Teri, angalia sasa soro. Abi majenerali tele ndiye Maria zo bwana kende kwa Tere. Na keko lukela hivi. Azana na mwana mke. Papa! Papa eh. Papa Teri wangu. Papa Teri wangu. Papa Teri wangu. Papa Teri wangu.
Tunaingia, tunaita Aseko, naye anaweza kupita. Tunaita maire de la ville, anaweza kupita pour que naye adépose bouquet de fleurs yake. Karibu mzee. Wote mwenye anakuwa na bouquet de fleurs kama iko nayo anaweza kupita adépose pour que tuache ile point. Wote mwenye iko na bouquet de fleurs anaweza kukuya anaiacha pale pour que tumalize haraka.
Wote mwenye alikia na maua depose, enda haraka.
Badada, simuikalisha mwenzenu kwa pumzike kwa pale.
Tunamaliza ile point, tunaingia kwa point ya témoignage. Mtu mwenye iko na témoignage anaweza kutia kidole juu ya kuye kusema hapa témoignage juu ya mtu ambaye ametuacha, colonel wetu. Famille.
Mwasi nde famille papa.
Banda na chef de secteur
Ninawarudishia shukrani kwanza chef de secteur
na mai nyonso oyo esalemi
kwa yote ambayo imefanyika ili wapate kumzika mkubwa yangu.
Yoyoka kuna matoi na eza ya biso te. Yo oza na matoi na biso mpe toza na matoi na biso.
Na ameniachia mzigo
Hatutasikia kubadiaje yenyewe mnakuya fanya.
na kupitia maombi yenu Mungu anitie nguvu.
Balelaka mobali na kofi ya mbongo te, tozolela mobali. Tozolela kofi ya mbongo te. Atikeli biso mwana. Mwana bebe yo monaki te sika atikeli nga mwana bebe na yo.
Bakonzi toza na général awa, ifala aloba, botika na makelele, botika na makelele, toza na mokonzi awa.
Balelaka mobali bazokanga yo mosusu tokobimisa na bacheni leka na yo.
Vivre dans sa famille pour la connaître jusqu'aux entrailles. Amis et foïstes, que c'est que le faux? Le faux, c'est un paradis, mais c'est aussi l'enfer. Il suffit de vivre dans sa famille pour la connaître jusqu'aux entrailles. Vouloir c'est pouvoir, dit-on, mais ne perdons jamais de vue. Pour y réussir, il faut beaucoup d'esprit. Vouloir c'est pouvoir, dit-on, mais ne perdons jamais de vue. Pour y réussir, il faut beaucoup d'esprit. En cela s'ajoute l'endurance morale, l'endurance physique et caractère. En cela s'ajoute l'endurance morale, l'endurance physique et caractère. Ces qualités réunies, nous serons gratifiés et nous partirons heureux. Rendre service, la nation a besoin de nous, dignes officiers, pour sa défense. Anciens et nouveaux, soyons tous unis, partout où nous serons, la main dans la main. Oublions les promotions, amis et foïstes, partout animons-nous de cet idéal. Unissons nos voix, chantons la devise, notre devise à l'EFO, honneur, fidélité, honneur, fidélité. Oh, notre devise à l'EFO, honneur, fidélité, honneur, fidélité. Honneur, fidélité, honneur, fidélité.
Papa, sokola gome tanizomea baba yangu. Sokola gome lanizomea papa. Sokola gome lanizomea Papa Brice. Tunabakia Goma. Papa Brice, tunabakia Goma.
Mama, kimia, tobandi eloko ya malonga.
Angalia kitu unanarudisha manjanja. Akili gani mko nayo?
Mama, mtoke yule mama.
Mtu kumlula manjanja. Mambo kani?
Ali.
Mtoke mnakanyaga sema mambo kani? Kama muone mnaenda paka mkaburi mnaangalia. Mama,
Mama, tolandaki boyokaki. Bofana nano.
Boka na minoko.
Oliaki pilipili.
Mama.
Sikosokuwa anafukuza huko.
Nakosala explosif moko na baparti oyo ekolela lokola bombe, bokima te. Akobeta yango, pasola yango.
Basi yango mpe bazalaka makelele, elongi kitoko.
Nani wa?
Bazotia makelele.
Aza wapi? Tala kote bake kosala réunion na bango kuna na nsima.
Papa nikukataza kusema kwa tere wametazama baba na kamili hivi mama.
Akofungola tia biloko na kati.
Christine wangu. Christine.
Unanimaliza Goma yangu ya Goma baba. Unanimaliza Magoma mama. Unanimaliza Magoma. Unanimaliza Magoma.
Bopusana awa please. Moko ne. Pale kuwe mutu. Pale kukuwe mutu pale. Officier supérieur
Mmoja
pale bangine hapa. Wawili pale, mko ne mubebe pale mko.
Shani na Justine. Oli papa naenda.
Simba wana kule ndio kilo iko.
Mama.
Mnyangula sasa. Unatia mbele hapa.
Eli. Eli yangu na Justine.
Tia mbele hapa.
Eli yangu.
Niongeze kule kidogo.
Papa
Yo bana pembeni.
Papa bebe, papa. Justine, papa Kei. Justine, papa Kei. Justine, papa naenda. Justine, papa naenda.
Mokonzi otia loboko bien. Ozala epusana kuna liboso. Otie lokolo mabe mokonzi.
Bwaka yango na kati.
Okozokisa bakonzi.
Bwaka kaka milangi na kati wana. Bwaka yango kaka. Bwaka na kati ekozokisa bato. Mokonzi bwaka yango katikati. Mokone. Tia moke. Eza mwa pembeni.
Nilikuwa mwana sababu.
Ok, wana bien. Ça va.
Gome na
Tia kaka likolo ya kaka. Za mosusu wana likolo.
Nani papi? Fanya tena nini sasa?
Papa chéri.
Pardon, pardon. Pardon, pardon.
Papa chéri bye. Papa chéri bye. Nitaleta watoto wangu bye. Nitaleta watoto bye. Papa chéri. Papa chéri. Papa chéri. Haleluya. Tabalo zamana mukelo. Baba unaleta Goma. Unaenda kwa tere babangu na mtoto. Babangu. Amina na general tena kwa
Merci. Esali pasi soki bato baza kolela, eza pasi ya séparation. Ma olelaka omituna mpe motuna, lobi ya ngai ekozala motuna. Yawe, tolobi merci. La Bible dit: mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Nous venons de déposer, Seigneur Dieu, inhumé le corps de notre bien-aimé Père et colonel. Mais Yahweh, tolingi kozonga leka liboso, tolanda nsima, afin ke likama moko te ezwa baye bayaki kozongisa nzoto na mokambi to na mokonzi na mabele. Papa mala, tika te mabe moko te na bato na mitema mabe baya kozinga na oyo esika koloba ete tomonaki ye songolo.
Elongi na ebimelaki ngai, nalotaki alobelaki ngai. Biblia elobeli nga bato na bomoi mpe bawei bazali na boyokani te. C'est pourquoi Père obomba bato na bomoi mpe arme ne feye kofinika kunda oyo naliki ete okomimonisa mpe okosala kimia na bonzambe na yo epesamela libota, kimia na bonzambe na yo epesamela mapinga, kimia na bonzambe na yo etambola na moko na moko, na kombo na Kristo Yesu nde tobondeli boye, amen.
Musikie sasa programme. Tupate programme hapa. Tunamaliza hapa. Tunamaliza hapa. Tunakamata itinéraire ku résidence ya mtu mwenye amekufa kwake kunyumba. Ndio sie bote tunaenda. Eske munasikia?
Ndio.
Asante, tunamaliza.
Pesa nzela. Pesa nzela. Allez,
Ni Kibenge TV.
Boye batalisaki bolingo na koloba ete tika azwa kisi epai na minganga, tika tosala boye mpo te azala elongo na biso. Me yo oyo olingaki koleka na kolinga ye, olingaki ye koleka balingami na mosala mwa soda, olingaki ye koleka mosungi na ye, olingaki ye koleka bana na ye, odeside na ntango oyo ke ye azala elongo na biso te. Tolobi mosantu, yo konsolaka mitema ya bana na bato, konsole mitema ya bandeko batikali. Yo oyo pemisaka epai na kimia, pemisa ndeko ye asilisi ya ye mobembo, biso toza nanu na nzela. Toloba lisusu nini? Sunga biso po te suka ezala malamu, po te Biblia azali koloba malamu nde suka, po te suka eleki ebandeli. Namona te basali biographie ya moto na naissance, namonaka basalaka biographie na suka ya moto, kotala misala oyo asala, kotala parcours na ye, kotala motindo oyo abikaki. Père, naloba lisusu nini? Ekomami ke toutaki mabele, tokozonga mabele. Tika mabele ezonga na mabele, bongo molimo yo obomba yango kino mokolo na palapanda na suka, toyebi ete tokomonana. Lokumu kembe ezonga mboka na yo na kombo na Kristo Yesu oyo aza Nkolo mpe kobika na basantu nyonso, nde tolobi amen.
Atikaka likolo wana, tika yango likolo wana.
Oui, je dois appeler. Bon, ninaanza kwanza na komanda wetu, komanda secteur opérationnel Sud Kivu, le général anaweza kupita hapa pour que
Papa wangu, Papa Sheri na sheri na nani na Justine. Papa, nilikukataza usiende kwa tele, angalia sasa sura.
Abi mon général tala ndenge Maria nzobo anakende Katere. Nake kolukela ye vi. Aza nano mwana moke. Papa!
Bon, tunaingia tunaita Asego naye anaweza kupita. Bon, tunaita maire de la ville anaweza kupita pour que naye adepose bouquet de fleurs yake. Karibu mzee. Wote mwenye anakuwa na bouquet de fleurs kama iko nayo anaweza kupita adepose pour que tuache ile point. Wote mwenye iko na bouquet de.
Soki Yesu aza mokonzi, tobeta ye maboko. Nazongiseli bino ebele ya matondi, kobanda na chef de secteur
Ninawarudishia shukrani kuanza chef de secteur
na mai nyonso oyo esalemi
kwa yote ambayo imefanyika
mpo bakunda grand frère na ngai.
ili wapate kumzika mkubwa yangu.
Ye azalaki papa na ngai, lelo atiki ngai,
Leo yeye ndiye alikuwa baba yangu na leo ameniacha
atikeli ngai mokumba.
na ameniachia mzigo.
Elongo na mabondeli na bino, Nzambe asunga ngai, Nzambe asunga ngai mpo na komema mokumba wana. Atiki bana 26.
Ameacha watoto 26.
Alors molimo na ye epema na kimia.
Na sitasema mengi, lakini naomba mwili wake utulie katika amani.
Na remercier bino nyonso, bolingo esuka awa te, ekende ekoba, ekende liboso.
Na shukuru kwa nyinyi wote na Mungu awasaidie mupate kuendelea mbele.
Amis et fauistes, que c'est que le faux? Le faux, c'est un paradis, mais c'est aussi l'enfer. Il suffit de vivre dans sa famille pour la connaître jusqu'aux entrailles. Amis et fauistes, que c'est que le faux? Le faux, c'est un paradis, mais c'est aussi l'enfer. Il suffit de vivre dans sa famille pour la connaître jusqu'aux entrailles. Vouloir c'est pouvoir, dit-on, mais ne perdons jamais de vue. Pour y réussir, il faut beaucoup d'esprit. Vouloir c'est pouvoir, dit-on, mais ne perdons jamais de vue. Pour y réussir, il faut beaucoup d'esprit. En cela s'ajoute l'endurance morale, l'endurance physique et caractère. En cela s'ajoute l'endurance morale, l'endurance physique et caractère. Ces qualités réunies, nous serons gratifiés et nous partirons heureux. Rendre service, la nation a besoin de nous, dignes officiers, pour sa défense. Anciens et nouveaux, soyons tous unis, partout nous serons la main dans la main. Oublions les promotions, amis et fauistes, partout animons-nous de cet idéal. Unissons nos voix, chantons la devise, notre devise est à l'effort, honneur, fidélité, honneur, fidélité. Oh, notre devise est à l'effort, honneur, fidélité, honneur, fidélité. Honneur, fidélité, honneur, fidélité.
Ni Kibenge TV.
Ulinzi na usalama wa jiji la Uvira, tunakwenda kuleta pole kwa mama ambaye amempoteza mpenzi wake. Kila mtu anaweza kuyaona kwamba ni mambo rahisi, lakini kwa yule ambaye amempoteza mumeo ama mkeo ni jambo la huzuni sana. Na afadhali hivi bado tungali bado wote tunakusanyika, lakini wakati itafika muda kwamba sote tunarudi kila mmoja nyumbani kwake, huyu mama atapata shida. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Aweze kumpatia moyo pamoja na watoto wale tumesikia 20 kama na wasita. Ujue mama ya kwamba Mungu ni Mungu wa wajane na pia ni Mungu wa mayatima. Mungu hataweza kukuacha endapo utajiweka katika mikono ya Bwana. Kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama wa jiji la Uvira, tunashukuru sana kanali wetu kwa sababu amekufa kwa magonjwa. Hajakufa sababu walimkuta amefanya matendo maovu ya zulma ama ya mauaji, lakini ameweza kufa kifo ambacho sote tumesikia tutakiendea. Na tunaomba maofisa wengine na makopro hata makruta ambao wako kwa jeshi waige mfano wa mzee huyu ambaye hakuwa na matatizo yoyote. Nimejaribu kuuliza majemadari, wamesema kwamba amekuwa mtu wa kuhusiana kwa karibu sana na viongozi wengine, wala hakuwa na tatizo lolote na mojawapo ya viongozi wenzio au wanajeshi wenzake. Na ndio maana mmeiona bendera ya Kongo inamfunika, kwa sababu kuna wengine wataenda kuzikwa bila bendera ama watafatishwa kibali cha kifungo kule wamekwenda, sababu ya adhabu matendo maovu wameyafanya hapa duniani. Basi tunaomba kwamba wandugu wote na wadada waliopo hapa muweze kumshindikiza kwa sala, na zaidi ya yote tuwe karibu na mama na watoto, tusiweze kuwaacha tu hivi tukisha kuachana nao na twende siku zote daima. Ninasema ya kwamba kwa kumaliza, yeye ametokea nafikiri kama sidanganyiki Equateur, Kisangani, Bas-Uele. Ametoka kwa Bas-Uele, lakini amekuja kufia hapa katika udongo wa Uvira. Ni kusema kila mwanajeshi aliyeko hapa si mwanajeshi wa familia yake wala wa jiji lake wala ya usultani wake, ni mwanajeshi wa Kongo, na popote ametumwa kiserikali kufanya kazi lazima awe tayari. Lakini wale wote wasikia, mimi sitaondoka, nimetumwa Manono, mimi ni Muvira, sitaenda Equateur, ni kusema hakuingia jeshi. Wewe umeingia mambo yako na faida zako binafsi. Mwanajeshi wa Kongo, polisi wa Kongo, meya wa Kongo atafanya kazi katika Kongo popote serikali ya Kongo imemtuma. Tunashukuru kanali wetu kukubali, na leo amefia hapa, amezikwa kwa honor, amezikwa na heshima. Mimi nimesema na dokter, nataka nione ambulance. Ambulance iende pale kumochwari iweke mwili wa colonel wetu, asiende mkamio, aende mu ambulance. Na dokter anasema ni sawa, nitatuma ile ambulance. Maziko ya bila heshima ni aibu. Maziko ya heshima ndio haya mnayaona, bendera, majemadari wamevalia, makanali wenzake, wanajeshi wote wapo. Nafikiri kwamba kila mwanajeshi angejifunza kwa hili. Mwenyezi Mungu awabariki na udongo wa wazazi wetu uweze kumpokea kwa salama na amani. Amina.
Te famille, papa alali awa, azali mpe papa na ngai. Na mariage na ngai oparticipaki lokola papa, parce que osalaki maloba mpe na bolingo ozalaki nango.
Baba, kwenye ndoa yangu ulituonesha upendo
Oyo Jean Lucien Bauma Ambamba atikelaki yo mpo omonisi nga mwana na ye.
na umenikamata kama mtoto wako ambaye Jean Lucien Bauma ameacha.
Nga mpe lelo na accompagne Fabrice
Leo, siku ya leo, na mimi ninamsindikiza Fabrice,
mpe elongo na bana nyonso oyo obotaki.
na katikati ya watoto wote ambao umezaa,
Tolobi kaka ke non, Nzambe azwa lokumu.
tunasema tu Mungu apewe sifa,
Mpe na bandeko nyonso batikali, bolingo kaka.
na kwa wandugu wote ambao wamebaki tunasema upendo.
Oyo Lucien Bauma Ambamba amonisaki ye, omonisi nga na mwana na ye,
Ile neno ambaye Lucien Bauma alikuonesha, ambao mimi kama mtoto wake,
nga mpe nakomonisa yango na bana na yo
na mimi pia nitaionesha kwa watoto wako na kwa kizazi chote.
mpe na libota nyonso. Tika Nzambe azwa lokumu.
Acha Mungu atukuzwe.
Ninataka kusema Kujina ya kamanda wetu wa secteur Ops Sokola de Sud Sud Kivu,
Et moi aussi, je voulais parler au nom de notre commandant secteur Ops Sokola, Sokola de Sud Sud.
Sokola de Sud Sud Kivu, mon general wetu kamanda mkuu ambaye anakuwa mbele yetu hapa,
Jemadari wetu kamanda mkubwa ambaye amekuwa mbele yetu hapa.
tunasema pole kwanza kwa jamaa lote ambayo imeachiwa na mzee wetu, sababu alikuwa ni mzee wetu ambaye alikuwa ku ngambo yetu ya sekter, lakini tunafurahi kuona kama amekufa, amekufa kwa mikono yetu, na amekufa alikuwa mfano mzuri mbele ya kiongozi wetu na sisi wa ofisa wote ambao tunamzunguka hapa.
Pesi longonya na libota mobimba oyo batelemi awa mpo na ntina na mokonzi na biso colonel oyo alali liboso na biso mpe na baofisier nyonso bazingi biso na esika oyo.
Tunapiga tena aksanti sababu alikuwa mfano mzuri, alikuwa baba ambaye anashauri, alikuwa anashauria wa ofisa sana, alikuwa anafanya kazi yote ambayo inaumika na mkuu kiongozi. Yeye sawa general anamtuma, anafanya kazi sawa kawaida.
Pesi longonya lisusu po ete azalaki conseiller monene na kati na état major ya secteur Sokola de Sud Sud Kivu. Na misala nyonso mokonzi ya secteur azali kotinda ye, azalaki kokela yango na botosi mpenza.
Kwa jina ya komanda secteur
Na kombo ya commandant secteur,
tunasema ulale salama, Mungu akubariki, udongo wa wazazi wetu kupokee kwa heshima na amani na salama. Amena.
tolobi te opema na kimia, mabele na bankoko eyamba yo esika wapi okopema na kati na kimia. Nzambe mpe apambola yo.
Faites porter les armes.
Lata béret, mon colonel.
Clairon, ouvrez les bancs. Armes au pied, repos.
Arme! Pied! Rap!
Oraison funèbre de feu colonel Bombale Aselemba Dieudonné. Monsieur le maire de la ville d'Uvira, Madame l'administrateur du territoire d'Uvira, Monsieur le commandant secteur opérationnel Sokola 2, Sud-Sud Kivu, mon général. Monsieur le commandant commissariat urbain de la police nationale congolaise d'Uvira, mon colonel. Messieurs les commandants des grandes unités, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, chers membres de famille de l'illustre disparu, chers compagnons d'armes, nous voici réunis en ce moment douloureux pour porter à sa dernière demeure le feu colonel Bombale Aselemba Dieudonné, matricule 15 77 85 097 082. Fonction, chef T1 secteur opérationnel Sokola 2, Sud-Sud Kivu, que la mort vient de surprendre suite à une courte maladie à Uvira, décédé le 17 septembre 2021 vers 20h40 à l'hôpital général de référence d'Uvira. Beaucoup vont se demander qui était le feu colonel Bombale Aselemba Dieudonné que nous pleurons aujourd'hui. Né à Buta le 5 avril 1957, Originaire de Bokiba, village de Bombamboli, province de Bas-Uele, fils de Bombale et de Marie Tesso, tous décédés. Il a fait ses études primaires et secondaires à Buta, après lesquelles il obtint son diplôme d'État, décidé de servir la nation sous le drapeau. Il est fait recruter dans l'armée et suivre sa formation à l'école de formation des officiers, EFO en sigle, 10e promotion, et fut incorporé le 5 novembre 1978. 2 ans plus tard, il a terminé sa formation avec distinction et directement affecté à la 41e brigade commando à Kisangani, encadré par les Chinois. C'est donc là il débuta sa longue carrière militaire. Quelque temps après, il suivra la formation de commandant compagnie dans la même unité. Dans sa vie professionnelle, il a exercé plusieurs fonctions, à savoir chef de peloton, commandant de compagnie, chef S3 brigade, chef T3 sous-secteur Fizi, chef T1 secteur à Lubero, chef d'état-major secteur opérationnel Lubero, chef T1 secteur opérationnel Nord Kivu, chef T1 secteur opérationnel à Gemena et chef T1 secteur opérationnel Sukola 2 Sud Sud Kivu, fonction qu'il a exercée jusqu'au moment où la mort nous l'arrache pendant que nous avions encore besoin de sa sagesse et de son expérience. Il s'y a signalé, l'officier que nous pleurons ce jour a participé à plusieurs campagnes et opérations dont nous citons quelques-unes. La guerre de libération de l'AFDL, la guerre d'agression contre le RCD Goma, la guerre contre le RCD KML, la guerre contre le CNDP de Laurent Nkunda, la guerre contre le MV3 Goma, les opérations de traque des groupes armés étrangers comme les FDLR et FNL jusqu'à nos jours. Il laisse derrière lui une veuve, Madame Gouloussa, et 23 orphelins, dont 17 garçons et 6 filles. À vous, la famille de l'illustre disparu, nous ne pouvons que rendre grâce à l'Éternel Dieu des armées pour tout ce qui est arrivé à notre vaillant combattant. Feu colonel Bombale Aselemba Dieudonné, tu as été un officier de grande valeur et tu mérites les honneurs dignes de ton rang. C'est seul le Seigneur qui donne, c'est lui qui a récupéré. Nous ne pouvons rien à cette décision divine. Que la terre de nos ancêtres te soit douce et légère. Adieu, colonel Bombale Aselemba Dieudonné, que ton âme repose en paix. Clairon, garde, garde à vous.
Droite, aligné. Bon. Gardez. Vous. Présentez. Arme.
Fermez les bancs.
Fermez les bancs. Arme au pied.
Jana pembeni. Ya, simbisa ye. Longwa kuna na se, longwa kuna kota se. Longwa kuna, bima kuna.
Aleluya! Tobondela nanu, tobondela nanu liboso sa makambo. Tobondela nanu, alo. Hey, zela. Tobondela nanu. Zela. Tobondela nanu liboso
Tunaomba kwanza.
Tosengi mabondeli na Révérend Job abondela.
Tunaomba Reverend Job aombe.
Nous de déposer, Seigneur Dieu, inhumer le corps de notre bien-aimé Père et colonel. Mais Yahweh, tolingi kozonga leka liboso tolanda nsima afin ke likama moko te zwa baye bayaki kozongisa nzoto na mokambi to na moko na mabele. Papa mala, tika te mabe moko te na bato na mitema mabe baya kozinga na oyo esika koloba ete tomonaki ye songolo, elongi na ebimelaki ngai, nalotaki alobelaki ngai. Bible elobeli nga bato na bomoi mpe bawei bazali na boyokani te. C'est pourquoi, Père, obomba bato na bomoi mpe arme ne feye kofinika kunda oyo naliki ete okomimonisa mpe okosala kimia na bonzambe na yo epesamela libota, kimia na bonzambe na yo epesamela mapinga, kimia na bonzambe na yo etambola na moko na moko, na nkombo na Kristo Yesu nde tobondeli boye, amen.
Mukamate, musikie sasa programme, mufate programme hapa, tunamaliza hapa. Fata zela nano zela.
Ni Kibenge TV.
Shuhudia wote hapa ambao wanatoka mazishi kumzika Kanali ambaye alifanyia kazi zake katika mji wa Uvira, ambaye sasa hivi ni marehemu, aliaga dunia hiyo tariki ambazo zilizo wiki iliyopita. Sasa hivi ni marehemu ameaga dunia. Tungeomba mkono makiwa kwake sisi kama Kibenge TV. Kama unavyoshuhudia pande zote, hii ni familia kubwa na wajeshi wengi sana ambao sasa hivi walikuwa katika kumzika mheshimiwa mkuu wa majeshi. Kama
Ni Kibenge TV.
sasa hivi tuko nyumbani kwa marehemu ambapo alipokuwa anaishi. Umati wote ambao uko hapa sasa hivi ndio unatoka makaburini kuzika, na hawa mama ambao wako hapa tutazungumza na wawili watatu, maneno mawili ambayo yatakuwa yanatosha na kuwaujuza kuhusiana na maisha marehemu alivyokuwa anaishi hapa mtaani kwao. Karibu na endelea kuwa nasi. Jambo mama. Jambo.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu Mami.
Mama, mimi unaweza kutuambia wewe ni umu aliyekufa ni nani kwako?
Ni mkubwa wa bwanangu.
Ni pole sana na msiba.
Ndio, asante.
Unaweza kutuambia sasa maisha yake hapa nyumbani kwetu hapa mtaani yalikuwaje?
Siwezi jua juu sikuwa karibu na yeye.
Wewe kama wewe unaweza kitu gani ambacho unaweza mkumbukia kwa kitu gani?
Naweza mkumbuka kwa sababu alitumika na bwanangu mzuri. Na alitumikisha kazi vizuri na tukaona kama alitusaidia si wanjane mayatima akatusaidia. Ndio tulimkumbukia kwa hiyo moyo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, huyu ambaye unaona hapa amefunguka mawili matatu wa kuhusiana na marehemu ambaye amefariki.
Ni Kibenge TV.
Tutaongea mawili matatu pia na wamama ambao wako hapa, watatuambia kuhusiana na kifo cha marehemu ambaye alifariki ambaye ni Kanali. Jambo mama. Jambo.
Jambo sana. Sina vya.
Kwa majina unaitwa nani?
Mie Mama Gladi.
Mama Grace, unaweza kutuambia huyu ambaye amefariki hapa ni nani kwako?
Mie ni mkwe yangu.
Ni Na mkwe wako.
mkwe yangu.
Mkumbuke huyu ambaye amekufa hapa, mema yake aliyowahi kufanyia siku zilizopita.
Alikuwa maana yake yeye hakuwa hata na problem na mtu. Alikuwa na ile roho ya upendo, alikuwa anasaidia watu sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia familia hii ambayo imeachwa?
Kuambia familia. Bo basi baipokee vile ile tukio yenyewe natokea. Na basi tu kuomba Mungu juu hii yote itafikia kila mtu. Na sisi wote tuko basafiri katika dunia hii.
Ndio neno lako la mwisho ambalo unaweza kuambia watu wote ambao wako hapa kwenye umati.
Yenyewe naweza ambia watu wote.
Ndio, wako hapa kwa umati.
Bo kila mtu ajue kama inafikiaka kila mtu. Na shi wote mwa hii dunia tuko basafiri.
Ndio, tunashukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Na huyu ni Mama Grace ambaye ametuambia mawili matatu kuhusiana na kifo cha mheshimiwa. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Mie naitwa Alphonsine.
Na tunaona unavaa marehemu. Ni marehemu alikuwa ni nani kwako?
Yeye ni mkubwa wa kazi wa bwanangu.
Alikuwa
mkubwa wa kazi ya bwanangu.
Je, unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na hali ya marehemu kabla hajafa, alikuwa ni mtu wa aina gani na alikuwa mtu wa aina gani hasa?
Bo, alikuwa mtu wa bien, alikuwa anapana makonseil na vingine tu.
Vitu viwili au vitatu vyenye aliwahi kufanyia ambavyo hauwezi ukasahau maishani mwako.
Bon, ile conseil zake tu. Conseil zake tu.
Ulisema kwa majina unaitwa nani tena?
Alphonsine.
Huyo ni Dalphonsine ambaye ametuambia mawili kuhusiana na marehemu alivyokuwa anaishi kwenye huu mtaa. Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Francine.
Da Francine, unaweza kutuambia huyu ambaye amekufa hapa ni nani kwako?
Ni mkubwa wa baba yangu wa kazi.
Ndio, ni mkubwa wa babako wa kazi. Unaweza kutuambia ni kitu gani haswa ambacho aliwahi kukifanya kwako hauwezi ukasahau?
Bia mingi tu alifanya vya mzuri siwezi sahau.
Ndio. Kama nini na nini?
Mbo, alinisaidia bia mingi sana vya siwezi sema.
Huyu naye Francine anatuambia mawili matatu kuhusiana na hali ya marehemu alivyokuwa anaishi kwenye mtaa. Wacha tuendelee kuzungumza na watu ambao watatufungukia na watatuambia mengi sana kuhusiana na kazi alizokuwa anazifanya, ubora wake na hali zake pia. Hii ni Kibenge TV na mimi ni Asmani Rosha.
Ndi ti lelo bato bazolala libanda, baza kolala mabe, mais to remercier bino nyonso. Nzambe apambola bino. Bondeko bomoko na kati na mosala soda mpe esilaka te.
Toutaki mboka mboka, toyei kozala bandeko lisusu awa na uniforme tolati. En tout cas, to se soutenir chaque fois, ndenge wana ekozala malamu. Famille remercier tout le monde awa. Matanga ekokontinue awa te, matanga ekende kosila na mboka. Donc d'ici mpe bato bakomela mai, oyo biloko ya kolia ekozala. Soki tosilisi, tout le monde, moto moto azongi na ndako na ye. Famille ekotikala awa mpona lisolo ya suka. Oyo akolinga kwa kotala biso même au moins après lobi, mpo lelo toza na lisolo ya famille. Donc soki tosilisi awa, cérémonie esili ya kokunda, tosilisi, toya soki ya kolia ezali, ya komela ezali, tomeli, tosilisi, moto na moto azongi na ndako na ye. Nakosenga mpe na banoko na bandeko mosusu, tolingi désordre te, tolingi polémique te. Toyaki kolela ndeko na biso, tosi totiki na mabele, tosengi bato base séparer après. Nzambe apambola bino nyonso.
Ni Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, hao ambao unaona hapa ni moja katika familia ya marehemu ambaye sasa hivi ambaye tunatoka kumzika muda si mrefu, na huyu hapa atakufungukia mawili matatu ambayo yametokea kwenye msiba, kuanza kuugua kwake mpaka sasa hivi yeye kukutana na maafa. Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina yangu Papa Luizo.
Unaweza ukatuambia tangu marehemu afikie hadi kufa ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unamsumbua sana?
Mimi sikukuwa hapa, nilikuwa Durba. Sasa nilisikia ile habari kama aisha kufa, ndio mimi nasimama, mimi nafika hapa. Kufika hapa mimi nakutana maneno inakuwa ovyo kabisa. Mpaka sasa mimi na bibi hatusikilizane. Juu ya nini? Yeye anajua namna gani nani mzee anakufa. Njo afa atujulishe kama anakufa namna gani.
Mpaka sasa wewe na mke wa yeye mzee amuelewani kwa sababu ya mpaka sasa haja kujuza ni kitu gani kisababisha hadi mtu kuaga dunia. Hivi hakuna hata mtu alikwambia kuwa alikuwa anaugua kitu fulani kitu fulani kwa kinamsumbua kwa siku nyingi?
Toka tunazaliwa mimi na yeye si amusikia kama siku moja anagonjwa malaria ya sukari. Memara hiyo mimi nasikia kama anagonjwa malaria ya sukari, kitu anakuwa nayo na AVS nini hypertension. Bo sasa inanishangaza, hypertension natoka hypertension inakuwa malaria ya sukari. Alors pale mimi naona kabisa maana mimi nakutana hapa. Sawa anakufa banakata nini bon. Donc hatukusikilizana mpaka sasa, si ayua kitu kani mzee anakufa nayo. Afa sasa tutaikala njoo tutazungumza, tutapasha kupata ile nini mjibu ile tunajua kama alikufia nini.
Kusema kweli huyu aliyekufa alikuwa ni mkubwa wako kama unavyoongea. Kama ni kitu gani ambacho unaona kuwa ambacho alikuwa anakifanya kwako ukaona kuwa ni muhimu sana, mara kwa mara utaendelea kukikumbuka na itabaki kuwa kama historia yako kubwa sana moyoni mwako?
Sisi baba na mama bashaka kufa, yeye alibakia za baba yangu toka kuzaliwa mpaka mimi nakomala, sikuwa najua kama tunanunuaga nguo namna gani, lakini leo nabakia na muziko iko kumkongo yangu batoto 23 bien banabakia kumkongo yangu. Sasa sina ya kusema mingi, Mungu amsaidie tu, donc tutaangalia maneno mengine nyuma.
Jambo na wewe pia kaka.
Jambo sana mtangazaji.
Ndio, unaweza ukajitambulisha?
Mimi naitwa Mirage Papa Solution. Mimi ni mjomba yake ya marehemu ambao anafariki. Mimi ni mjomba yake wa karibu sana na tulikuwa karibu sana mimi na marehemu.
Mpaka afikie kufa, ni ugonjwa gani ambao wewe unaujua ulisababisha mpaka kifo chake?
Bo, sisi tulijua kama alikuwa, sisi kwanza mwanzo hatukujua kama alikuwa na kisukari, lakini baada ya siku chache tukasikia kama alikuwa na magonjwa ya kisukari na kulikuwa pia magonjwa ya moyo. Ilikuwa kutokezea ghafla na tukasikia kama marehemu alikuwa na magonjwa ya moyo na alikuwa na magonjwa ya kisukari. Ndio hiyo sisi tunajua kama vile jamaa, kama vile wajomba mtu.
Hayo magonjwa aliugua kwa muda gani sasa?
Ilifanya baada ya wiki tatu. Wiki tatu ndio tukakuwa kujua kwamba marehemu mwili haiko mzuri, ndio tukaenda kuta iko kwenye mchwali tayari, bakatuita kama kukakuja habari ya kifo.
Ina maana akuugua kwa muda mrefu sana.
Haikuwa muda mrefu, baada ya muda kidogo alikuwa tu kwenye nyumbani anamtibu polepole, tukakuwa kuona baada ya siku kidogo bakatuita kama marehemu hali yake haiko nzuri. Baada ya kufika bakaona ni heri tumbebe kwenye hospitali. Kwenda kwenye hospitali bakasema marehemu hali iko mbaya. Baada ya pale akafariki. Lakini tunajua ni magonjwa mawili tu, kisukari na hiyo ya moyo.
Hivi unaweza ukatuambia mawili matatu kuhusiana na hali ya marehemu kwenye huu mtaa wote, alikuwa mtu wa aina gani ama ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinasababisha hadi maafa yake?
Kwa mimi kwangu naweza kasema kwamba marehemu kwangu alikuwa mfano sana. Na marehemu kwangu nina mifano mengi sana kwa ajili yake, juu yeye hata kwenye quartier hapa ambao tunaishi kuikata, hata watoto wakubwa na wakamata tu ni warafiki wa ndugu, na kama naona unaingia njia mbaya na kuita na kushauria hata wa vijana wetu hapa kwenye kata ambao tunaishi. Ni mtu alikuwa anachanga watu pamoja na kuwakusanisha kwenye kuko fujo anatengeneza. Yani yeye alikuwa ni mtu wa kupatanisha watu kwenye jamaa.
Ni kitu gani hasa kikubwa ambacho unaona kuwa hata sipokuwepo kitabaki kuwa kama kumbukumbu kubwa kwako wewe kama mwanafamilia ambacho huwezi ukasahau kwa muda wowote ule?
Bona mimi kwangu ni mengi sana, ni mengi, siwezi kaeleza yote, lakini inabakia kwenye roho yangu. Yeye alikuwa mfano na mimi taendelea kuiga hiyo mfano ambao yeye alikuwa nayo. Hata baba yake pia, huyu ambao tuko naye kwenye upande wangu ya shoto, yeye ni baba mwenye alimpanga marehemu jina na ni rafiki yake wa karibu sana mwenye alikuwa anamsikia hata kuna shida saa yoyote anamuita, banekala kwenye mashauri, naye pia anaweza kaeleza.
Ndio, jambo.
Jambo jambo.
Pole sana na msiba.
Ndio, tumepoa zaidi.
Ndio, kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Bisimwa Katibita. Ndio.
Wewe ni nani kwa marehemu?
Mimi ni baba yake, sababu alipanga mtoto wangu tangu angali tumboni mwa mamake, na gisi alizaliwa iko jina yake Bob Bombale, na mpaka sasa ni mtoto wangu kabisa. Alinifaa zaidi kama mtoto na mimi nilikuwa kama baba. Sasa
Hivi ulikuwa ni ushirikiano gani ambao ulikuwa baina yenu nyinyi wawili sana zaidi?
Kiukweli ushirikiano ulikuwa mwingi sana, kwa sababu ni mtu ambaye amenifaa katika mambo yote. Kama kingelikuwa tatizo yoyote, alipashwa niita aniulize afanye nini kama mimi baba, nampatia conseil. Kama mimi nina shida namkimbilia, ananipa shida. Kama kuna matatizo yoyote lazima tushirikiane.
Na mpaka sasa hivi unaona hapa umati ni mkubwa sana wa watu ambao walikuja kumzika. Wewe ni kinakupa picha gani kutokana na watu wengi wa huu mtaa wa jeshi na wasiokuwa wa jeshi kuja kumzika huyu ambaye ni Bombale?
Kikweli huyu mtu ambaye amekufa Bobe kama kijana wangu, lazima watu waje wengi, sababu ni mtu alikuwa anapenda watu na pia alikuwa anafanya mambo mazuri kwa kila mtu, si kwangu mimi pekee, lakini ni kwa kila mtu. Hata kwa mtoto anajua ya kwamba Bobe ni rafiki yake. Ndio maana watu wanamiminika mwingi, na ndio maana ningeambia wengine ambao wangali katika dunia waige mfano ya Bobe, hata amekufa lakini waige ile mfano alikuwa nayo, sababu tuko katika ulimwengu lakini tuko tunaenda.
Ulivyopata taarifa za yeye Bobe, ulianza kupata taarifa zake za ugonjwa ama ulikuja kushtuka tu eti amekufa?
Kikweli nina huzuni sana, sababu Bobe kama angeliugua kidogo angenipasha habari na ningepashwa fanya iwezekanalo, lakini inachonishangaza kusikia, sababu mimi nilikuwa Bukavu kwa kazi, kunipasha habari kwamba amegonjwa muda wa wiki mbili, mimi bila hata kujua kama baba yake, na imenihuzunikisha sana, na nimekwisha kupata telefoni ya kwamba nishuke mtoto amekufa, ikanihuzikisha zaidi zaidi. Mpaka hivi sijui amekufa namna gani, amegonjwa kiasi gani, na kufikia amekufa leo. Nimeuzika na hivi ninaendelea kuuzika sababu sikujua amekufa namna gani.
Nyinyi kama familia ni kitu gani ambacho umechukua kama maamuzi kuhusiana na msiba huu mkubwa na hii familia iliyoachwa?
Kiukweli maamuzi, hatuna maamuzi yoyote. Mungu ndiye ataamua, hatuna la kusema, tuachie Mungu yote, ndiye atajua la kuamua.
Ndio, pole sana na msiba.
Asante sana ndugu journaliste, tunashukuru sana kwa kutushiriki na tunapenda kwa sababu tulikuona mahali popote uko pamoja na sisi. Mungu akupatie maisha marefu pia, na pia uige mfano wa Colonel Bobe, kwa sababu ninatakia hata makoloneli wengine ambao tunakuwa nao waige mfano wa Bobe, sababu alitulea sisi sote. Nilikuwa baba naye alikuwa baba, kwa sababu alinilea, alikuwa mshauri wangu, pia mimi nilikuwa mshauri wake, na ilitutosha sana na ilitubariki zaidi.
Tunashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Nashukuru zaidi, na wewe pia mtangazaji ubarikiwe pia.
Jambo baba.
Jambo sana.
Tunakuona hapa msibani. Hivi huyu aliyekufa alikuwa ni nani kwako?
Huyo alikufa alikuwa ni rafiki yangu sana kupita na wandugu yangu naliozalika nao. Alikuwa tena mshauri wetu wa état major, alikuwa patriote, banasema patriote wa pays, mwenye anayua uchungu wa pays, nationaliste. Alors wakati mimi nalikuwa mgonjwa, nalipewa sumu na watu kadhaa, watu wenye sijue, nalitaka kufa, alitokaka kubeba wa kunitunza kwenda nao paka nyumba yangu. Alors ili amour inapita na wandugu yangu nalizalika nao. Alikuwa mshauri kila siku, wakati tunajikusanya anatuelezea uchungu wa pays yetu, bandugu, tukamati pays mkono kwa mkono, tukapima kuiachilia pays itaenda fasi ingine. Alors kufa kwake, basi nadhani wakati alikufa nalilia pale, bakanitosha tu, banasema no, usilie vile, uko mtu mkubwa, uko colonel, hauwezi kulia vile sa vile mtoto kidogo. Bakaenda na mimi bapasteri bakanitosha. Alors kule kulia akuyafanya kitu. Kulia kwangu kwenye iko naenda, ule alimuweka mkono, ule alimuweka tu mkono amulamukie na amubebe na yeye, sababu iko na makusudi ya kumaliza wa officier congolais umu mu pays yetu. Amen.
Nashukuru, lakini kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Colonel Mundele Polepole.
Huyu ambaye anatoka kuongea hapa alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa marehemu ambaye ni Colonel Bombani. Na huyu ambaye tuko naye hapa naye atatuambia mawili matatu kuhusiana na kifo cha mzee. Jambo.
Jambo sana.
Pole sana na msiba.
Tunapoa.
Ndio, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Fabrice Mbobala Selemba.
Tunaona kweli wewe pia una jina la Bombani. Yeye huyu aliyefariki ni nani kwako?
Ni baba yangu. Baba yangu mzazi.
Pole sana.
Ndio.
Mpaka sasa hivi wewe tangu mzee alivyoanza kuugua na mpaka sasa kufikia kifo ulikuwa karibu naye?
Hapana, nilikuwa Goma, juu Goma njo kwenye mimi nakuwaka, mimi nasomeaka Goma. Nilikuwa naita, bananiambia mzazi anagonjwa ame haiko ya nguvu. Bon, gisi anakufa ile ka gisi ya mgonjwa gisi balikuwa ni expliquer na gisi nasikia mpaka mtu anakufa haiko kuko tofauti sana. Jo balikuwa niambia ni maneno ya kidogo kidogo, mimi nakuya kuta mimi nakuta anakufa.
Ulivyopigiwa simu mzee anakufa, ni jukumu gani la kwanza ambalo lilichukua wewe kama mwanae wa pekee, na sasa hivi wewe ndio mkubwa kuliko wote?
Hapana, mimi njo garçon wa mwisho wake. Wakati balinipigia simu bo, niliona nikijivunja nitakuwa ngufu, naomba mie nijiforce pour que nikuwe quand même représentant ya famille, nikuwe hapa. Njo nilifaa voyage, nilifikaka hapa busiku hapa. Nilitoka Goma siku moja nikafika mpaka hapa Uvira siku ile même jour.
Ndio, pole sana kwanza na kwa safari ndefu uliyotoka mpaka kufikia hapa. Ni wakati ulivyofika hapa, ni maamuzi gani ambayo uliyakuta yako hapa kwa familia, wewe kama mtoto wa mwisho ambaye ulikuja kurepresent familia hapa?
Malgré nilimkuta hapa, alikuwa vile na familia ya kijeshi. Anapaswa kuwa na familia ya kiraia, mais iko na familia ya kijeshi. Batu ya kwanza balimukamata familia ya kijeshi njo balimukamata, baka kamata kwanza hivi kilio zote maneno zote bali prendre en charge, mais ce que nous avons fait ilikuya kuappuyer ile bitu zenye baskari balifanya na bajamaa na barafiki balisaidia sana munini. Mimi nashukuru sana barafiki na bajamaa bote benye balikuwa hapa, malgré sie jamaa ya karibu hatukukua, mais tulikuta batu bingine banatusaidia. Vraiment mimi nashukuru Mungu sana pale, naonesha kama baba yetu alikuwa na collaboration ya mzuri na batu ba hapa Uvira. Vraiment mimi nafurahi sana.
Ulivyoona mwenyewe jinsi marehemu alivyozikwa, alizikwa kama shujaa mkubwa katika mji wetu huu wa Uvira. Alipewa kila honor ya mheshimiwa hapa Uvira, alisimamiwa na raia wengi walikuwepo msibani, watu walikuwa wengi. Ni kitu gani ambacho wewe kimekufunza kuhusiana na hilo swala?
Bon, il est premièrement c'est la vie de quelqu'un, puisque gisi ulikuwa naishi njo itatuma batu bakuhonorer. Maki naonesha quand même alikuwa na vie moya, alikuwa karibu sana ya baraia. Malgré alikuwa askari, mais alikuwa sana karibu ya baraia. Mimi nafurahi na baraia ya Uvira, vraiment banaonesha upendo sana, banaonesha upendo, inanigusa moyoni. Vraiment mimi nafurahi sana, mimi nalomba, mimi nabashukuru sana na vile vyote mnatusaidia. Asante sana vraiment.
Tunashukuru sana kaka.
Sawa, mimi
Na pole sana.
sawa, tunapoa kwa.
Unaweza ambia kwa samani ni hao ambao ndugu zako ambao walikuwa hawapo hapa, nini kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wewe kama wewe?
Bon, je peux parler à Lingala, pas pour qu'il puisse.
Ongea kwa sababu wasikie.
Oui, baba banduku benye, bon, mes frères, puisque je connais que toza na famille ya munene. Famille na biso eza ya moke te, eza famille ya munene, ba grand frère, ba grande sœur, ba petite sœur, baza awa te. Biso bato tozali awa, tosepeli, bon, toyebisi bino vraiment merci na soutien na bino botindeli biso na ya mosika, na soutien tozwi awa vraiment, bakundi papa na biso na kimia nyonso, makambo nyonso eleki kitoko na bandeko. Vraiment bino moko boyebi famille ndenge papa atiki famille ya monene, esengeli tosalisana, tosungana, tosimbana na maboko, puisque famille ekende nini eza lokola te ke ye nde lokola azalaki likonzi ya libota, lokola ebukani, tobutu totikana, mais tokangema famille moko mpo ekosalisa famille na biso. Vraiment nasengi merci, merci mingi na bandeko baza mosika partout bazali na kati ya monde, basungi. Même si osungaki financièrement te, osungaki na prière, na ba organisation mosusu, vraiment merci, merci vraiment. Nzambe apambola bino nyonso. Ok.
Ni Kibenge TV.